Hamjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tunaangazia kuhusu aina za maneno na tulikuwa tunaangazia zaidi kuhusu nomino, na nimetaja aina za nomino: nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za makundi, nomino ambata, nomino za wingi, nomino ambata, nomino za vitenzi jina. Kumbuka ya kwamba katika kipindi chetu cha hapo awali niliangazia kuhusu nomino za makundi au nomino za makundi huitwa nomino za jamii. Nomino hizi ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja na kuwa kundi moja, kama vile Thurea ya nyota, halmashauri ya shule, umati wa watu, halaiki ya watu, kikosi cha askari, kicha cha mboga, halaiki ya watu, bumba la nyuki, robota la pamba, na mengineyo mengi. Vile vile niliangazia kuhusu nomino dhahania. Nomino dhahania, nomino hizi ni majina ya vitu au dhana, hali, viumbe ambavyo kwa kweli tunaweza kuvihisi tu bali au kuviona katika akili tu bila kuvigusa au kutumia kuona au kuviona wazi kwa kutumia macho yetu. Nomino za dhahania ni kama vile uzuri, wema, uovu, ubaya, ujeuri, ubumbavu, umaskini, upole, ujinga, urembo, uongo na kadhalika. Na kadhalika. Kwa hivyo leo tunaangazia kuhusu nomino ambata. Nomino ambata, nomino ambata. Nomino ambata ni majina yanayopatikana kwa kuambatanisha, ni majina yanayopatikana kwa kuambatanisha majina mawili au zaidi ili kupata jina moja rasmi. Kwa mfano mwananchi, mwana plus nchi tunasema mwananchi, mwananchi. Kwa hivyo nomino hizi huundwa kwa kuweka pamoja. Nomino hizi huundwa, nomino hizi huundwa, nomino hizi huundwa kwa kuweka pamoja au kuunganisha, kwa kuweka pamoja au kuunganisha nomino tofauti mbili au zaidi. Maanisha nomino mbili tofauti au zaidi. Kuunganisha nomino mbili. Nomino hizi huwekwa pamoja, huundwa kwa kuweka pamoja au kuunganisha nomino tofauti mbili au zaidi. Mfano mwana, mwana ukiongeza nchi inakuwa mwananchi. Mwana ukiongeza nchi inakuwa mwananchi, mwananchi. Vile vile kuna simba, simba ukiongeza marara, ukiongeza marara inakuwa simba marara, simba marara, simba marara. Simba ukiongeza marara huwa inakuwa simba marara. Vile vile tuko na mwanashiri, mwana ukiongeza sheria inakuwa mwanasheria, Mwanasheria. Kwa hivyo nimesema ni nomino hizi huundwa au kwa kuweka pamoja au kuunganisha nomino mbili tofauti au zaidi. Vile vile kuna donda. Donda ukiongeza donda ndugu, ukiongeza ndugu inakuwa donda, donda ndugu, donda ndugu. Donda ndugu ni kidonda kisichopona, huitwa donda ndugu. Vile vile paka ukiongeza shume, paka ukiongeza shume inakuwa paka, inakuwa paka shume, inakuwa paka shume. Nomino mbili zilizowekwa pamoja. Vile vile kuna askari kanzu. Askari ukiongeza kanzu inakuwa askari kanzu, askari kanzu. Askari ukiongeza kanzu inakuwa askari kanzu. Vile vile kuna kichwa ukiongeza maji, kichwa, kichwa ukiongeza maji inakuwa kichwa maji, kichwa maji, kichwa maji, kichwa maji. Vile vile kuna kinasa ukiongeza sauti, kinasa, kinasa ukiongeza sauti inakuwa kinasa, kinasa, kinasa sauti, inakuwa kinasa sauti. Kinasa ukiongeza sauti inakuwa kinasa sauti. Vile vile kuna embe ukiongeza dodo, embe plus dodo inakuwa embe, inakuwa embe dodo. Embe kujumlisha dodo inakuwa embe dodo. Vile vile kuna kipima, kipima ukiongeza joto inakuwa kipima, kipima joto. Kumbuka ya kwamba ni nomino mbili tofauti zilizounganishwa pamoja. Vile vile kuna mjusi, mjusi, mjusi ukiongeza kafiri inakuwa mjusi kafiri. Mjusi ukiongeza kafiri inakuwa mjusi kafiri. Vile vile kuna bwana kujumuisha ama ukiongeza harusi, harusi inakuwa bwana, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi. Vile vile kuna bibi plus harusi inakuwa bibi, inakuwa bibi harusi, bibi harusi. Vile vile tuko na kionja mchuzi, kionja, kionja, kionja mchuzi, kionja ukiongeza mchuzi inakuwa kionja mchuzi. Kionja ukiongoza mchuzi inakuwa kionja, kionja mchuzi. Kionja mchuzi ni aina za nywele zinazomea chini ya mdomo huitwa kionja mchuzi. Vile vile tuko na mbwa ukiongeza koko, mbwa ukiongeza koko inakuwa mbwa, mbwa koko, mbwa koko. Vile vile tuko na bata ukiongeza mzinga, Pata ukiongeza mzinga inakuwa bata mzinga. Pata mzinga. Pata mzinga. Vile vile kuna mja ukiongeza mzito inakuwa mja mzito, mja mzito, mja mzito. Vile vile kuna mla ukiongeza riba inakuwa mla riba, mla riba, mla riba. Kuna mshona, mshona ukiongeza viatu inakuwa mshona viatu, mshona viatu, mshona viatu. Vile vile kuna mpita, mpita ukiongeza njia inakuwa mpita njia, inakuwa mpita njia, mpita njia. Vile vile kuna mwana ukiongeza siasa inakuwa mwanasiasa. Mwana ukiongeza siasa, mwana ukiongeza siasa inakuwa mwanasiasa, mwanasiasa. Naam. Hizi ni nomino ambata. Na nomino ambata, nomino hizi huundwa kwa kuweka pamoja au kuunganisha nomino mbili tofauti zaidi. Kwa mfano, mwana ukiongeza nchi inakuwa mwananchi. Simba ukiongeza marara inakuwa simba marara. Mwana ukiongeza sheria, mwanasheria. Donda ukiongeza ndugu, donda ndugu, donda ndugu. Kaka ukiongeza shume, paka ukiongeza shume, paka shume. Askari ukiongeza kanzu inakuwa askari kanzu. Kichwa ukiongeza maji inakuwa kichwa maji. Kinasa ukiongeza sauti inakuwa kinasa sauti. Embe ukiongeza dodo inakuwa embe dodo. Kipima ukiongeza joto inakuwa kipima joto. Ni kifaa kinachotumiwa kupimia joto mwilini. Vile vile kuna mjusi, mjusi ukiongeza kafiri inakuwa mjusi kafiri. Vile vile kuna bwana ukiongeza harusi inakuwa bwana harusi. Bibi ukiongeza harusi inakuwa bibi harusi. Kionja mchuzi, kionja pamoja na mchuzi ni kionja mchuzi. Mbwa ukiongeza koko inakuwa mbwa koko. Bata ukiongeza mzinga, bata mzinga. Mja ukiongeza mzito, mja mzito. Mla ukiongeza riba, mla riba. Mshona ukiongeza viatu, mshona viatu. Mpita ukiongeza njia, mpita njia. Na mwana ukiongeza siasa, mwanasiasa. Kwa hivyo haya ni maneno, hizi ni nomino ambata. Nikimalizia nomino, mwisho namalizia nomino za vitenzi jina. Kumbuka ya kwamba hii ni nomino ya sita, hii ni nomino ya saba, nomino za vitenzi jina, nomino za vitenzi jina, nomino za vitenzi jina. Je, nomino za vitenzi jina ni nomino za aina gani? Ni nomino zinazoundwa kutokana na vitenzi. Hizi ni nomino zinazoundwa, nomino zinazoundwa kutokana na vitenzi, kutokana na vitenzi, kutokana na vitenzi. Kumbuka kwamba vitenzi ni maneno yanayoonyesha vitendo mbalimbali kama vile cheza, kimbia, lima, lia, ruka, na kadhalika. Kiambishi au silabi kuu huongezwa. Kiambishi au silabi kuu huongezwa. Kiambishi au silabi kuu huongezwa kwenye kitenzi ili kuunda nomino hizi. Kwenye kitenzi, kwenye kitenzi ili kuunda nomino hizi, ili kuunda nomino Ili kuunda nomino hizi, ili kuunda nomino hizi, ili kuunda nomino hizi. Kwa mfano nomino za kitenzi jina ni nomino zinazoundwa kutokana na vitenzi. Vile vile kiambishi au silabi kuu huongezwa ili kuunda nomino hizi. Kumbuka kwamba nomino za kawaida ni kama vile cheza, imba, andika, ruka, lia, tembea na kadhalika. Hizi ni zinaitwa vitenzi jina kwa sababu zinaongezwa ku kwenye kitenzi ili kuunda nomino hizi. Kwa mfano kucheza, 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 kulima, kucheza, kulima, kulala, kulia, kulala, kulia, kutembea, tembea, kuimba, kuimba, kuna kusoma, kuandika, kusoma, kuandika, kusoma, kuandika, kusoma, kuandika, kutembea, kulala, kuimba, kupita, pita na kadhalika. Nomino hizi zinaundwa kutokana na vitenzi. Nomino hizi zinaundwa kutokana na vitenzi. Kumbuka kwamba vitenzi ni maneno yanaonyesha vitendo mbalimbali: cheza, lima, lala, soma, pita, lia, tembea, imba, ruka, andika, tembea, cheka, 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 cheka na kadhalika. Kwa hivyo nimesema kwamba kiambishi au silabi kuu huongezwa kwenye kitenzi ili kuunda nomino. Kitenzi kwa mfano hapa ni cheza, tumeongeza ku. Sasa tukaongeza ku kumaanisha kwamba inakuwa kitenzi china ama vitenzi jina. Lima ni kitenzi halisi, kwa hivyo ukiongeza ku inakuwa kitenzi jina. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, ongeza hapa kuimba. Mfano katika sentensi nasema kucheka kwake, kucheka kwake, cheka kwake kuliwafurahisha, cheza kwake kuliwafurahisha wengi. Kucheza kwake kuliwafurahisha wengi. Kumbuka ya kwamba ukianza kitenzi jina ku lazima uzingatie upatanishi wa kisarufi. Pa kumu ku, kucheza kwake kuliwafurahisha wengi. Nyingine, kuimba kwake, kuimba kwake, kuimba kwake, kuimba kwake kulimvutia, kulimvutia, kulimvutia mwalimu. Kuimba kwake kulimvutia mwalimu. Vile vile unasema kulia kwake, kulia kwake kuna udhi, kulia kwake kuna udhi, kulia kwake kuna udhi. Nyingine tunasema kutembea kwingi, tembea kwingi ndiko kuona mengi. Ni methali. Tembea kwingi ndiko kuona Kuona mengi, kutembea kwingi ndiko. Ni nomino za vitenzi, vitenzi jina. Kumbuka ya kwamba ni nomino zinazoundwa kutokana na vitenzi, na vitenzi ni maneno yanaonyesha kitendo. Vile vile nimesema kwamba kiambishi au silabi kuu huongezwa kwenye kitenzi ili kuunda nomino hizo, kama vile kucheza. Cheza ni kitenzi halisi, alafu ukaongeza ku inakuwa kitenzi jina. Vile vile lima ni nomino halisi, kitenzi halisi na ukaongeza ku inakuwa kulima. Mfano katika sentensi: kucheka kwake kuliwafurahisha wengi, kuimba kwake kulimvutia mwalimu, kulia kwake kunaudhi, na kutembea kwingi ndiko kuona mengi. Kwa hayo sina la ziada ila tu kuhitimisha kipindi chetu cha Kiswahili, na hadi tutapokutana wakati mwingine, nawatakia siku njema. Asanteni.